Wanataka kumjua zaidi hawapati nafasi, alafu kuna wengine wanamjua vile ambavyo wanamjua, lakini wanahitaji kupata nafasi kuambia watu wanamjuaje. Kwa hiyo wanachanganyana stories zinavyochanganyana, kila mmoja anapoleta yake, inatokea wewe pia inakuchanganya. Ikikuchanganya huwezi kwenda sawa, kwa sababu ni kitu ambacho umekikuta duniani kimekuingia na unacho ndani, kipaji changu music. Kwa hiyo sijui stories zilikuwa zinatoka wapi, lakini nimefanya kazi na kila msanii, najua mnajua hiyo, na kila msanii. Kwa hiyo nilikuwa nashindwa kuelewa hapo hapo wanasema anapiga wasanii wenzake, hapo hapo nimeshirikishwa na wasanii wote wa music. Sasa sielewi nilikuwa nawapiga studio ama nawafuata nyumbani ama nini, lakini zilikuwa ni story tu zilinijia katika picha ya hivyo. Yani kuna maisha ya uhalisia wa amani ambayo sisi tulikuwa nayo, then kuna watu wengine ambao walikuwa wanataka kujaribu kuchafua amani kwenye matukio, kwenye shows. Sasa sisi tulivyo na the way tulivyokuwa Ilala ni watu wa kusaidia. Kwa hiyo tulikuwa at the same time tunajaribu kuweka peace kwenye music, kwa sababu kuna watu wachache ambao wanataka kujaribu peace kwenye music kwa wakati huo. At the same time tunajaribu kujiguard kuonesha kwamba sisi ni watu sawa. Kwa hiyo unapotaka kuwa sawa, huwezi kuwa sawa mpaka kwanza uharibu, then ndio unakuwa sawa. Kwa hivyo sisi tuko tunaharibu, lakini tuko tunaharibu katika maisha ya kawaida ya kirashidi, na tunajifunza kupitia maisha ya msanii jinsi gani unaweza kuvikimbia vikwazo vile unavyokutana navyo. Kama hizo zinatokea, lakini tunajaribu kuset, tunarudi tena kawaida, tunakaa sawa, ndio tunaendelea kufanya kazi kama kawaida, na watu wanajua Chid Benz ametoa ngoma mpya, ngoma kali sana, Chid Benz ana video mpya, video kali sana, maisha yanaendelea. Usipojutia maana yake hutaki kujifunza. Kwa hiyo yeah, kuna vitu ambavyo nimejutia really, kwa sababu huwezi kila kitu kumwelewesha mtu akaelewa. Yaani kwa vyovyote vile mimi ninavyoongea ni wewe unachagua cha kusikia, unachagua cha kuchukua, unachagua cha kuamini. Kwa hiyo lazima ujutie. Kuna vitu najutia sometimes, lakini narekebisha ili nisijutie tena baadaye. Yeah, kwa sababu kuna kupanda na kushuka, kila kitu kinatokea. Hivyo vyote ambavyo unaviongea vinatokea. Kikubwa ambacho mimi najaribu kufanya ni kubakisha standard ya Chid Benz na Rashidi, kila mmoja katika sehemu yake, ili kusichanganye watu hapo. Kwa hiyo kazi za Chid Benz zifanyike zile kazi za Chid Benz, na kazi za Rashid zinafanyika kazi za Rashid. Uchanganye hapo. Ikitokea kuchanganya, unafanya kesho usichanganye tena ili ukaharibu. Yeah.
Okay.
Lakini watu wakakaa wakafikiria wakatengeneza meli. Kuna misitu, watu wakakaa wakafikiria wakatengeneza barabara. Kuna anga, watu wakakaa wakafikiria wakatengeneza ndege. Yaani kila kitu ambacho kiko watu walikaa wakafikiria nini ambacho kitafanyika. So kuna vitu vingi sana vinatokea katika sisi, vinatupita mbele, nyuma, pembeni, katikati, juu, chini. Huwezi jua mguu wako utaangukia wapi. Ila vizuri sana kujicheck kabla hujanyanyua mguu uangukie. So unaweza kuwa umeangukia sehemu utatakiwa kucheka, kwa sababu inawezekana umeangukia sehemu lakini sio mwizi. Mtu mbaya sana duniani ni mbea. Mbea anaweza akafanya wewe na wewe mkagombana msifanye kipindi. Mbea anaweza akafanya bosi wako akakumind akaambia wewe una chat sana na mke wake. Mbea ukafukuzwa kazi, ukafukuzwa kazi, ukakosa cha kupata, ukakosa njaa, ukalala njaa, ukafa. Mbea ni mtu mbaya sana. Then kuna mwizi. Mwizi yani wewe umeanika nguo yako ambayo una uhakika kabisa yani kwamba umeipangilia kesho nitavaa hii, yeye anaichukua anaenda anaiuza. So kibaya sana ni kwamba ukitembea utukani, utembei bila nguo, usemi ovyo barabarani, ukiendesha gari ugongi. Inabidi uwe care sana kwa kila kitu ambacho unakifanya. Care sana kwa kila unachokifanya, kwa sababu kokote unapoangukia jitahidi sana kesho usiangukie hapo, angukia kwingine. Watu wameshazoea kusikiza stories za Chid Benz. Mwanzo waliambiwa Chid Benz anapiga watu, watu wengine walikuwa wanakataa, lakini watu wengi baadaye wakatokea wakasema ni kweli, si kweli, ni kweli, si kweli, ni kweli. Baadaye watu wakaambiwa Chid Benz ni mkorofi, Watu wengi sana wakasema si kweli, wengine wakasema ni kweli, si kweli, ni kweli. Baadaye wakaambiwa Chid Benz anadili na ujambazi. Baadaye watu wakasema si kweli, wakasema kweli, ni kweli. Kwa hiyo Chid Benz ikaja madawa ya kulevya. Chid Benz itakuja tena story nyingine, itakuja tena story nyingine. Naishi kupitia midomo ya watu wanachokisema, na naishi na mimi mwenyewe kwa kukosea na kupatia, lakini najifunza kwa kila ninachokosea. Stay out na drugs. Ukae mbali sana nazo. Ni kitu kibaya sana. Sitamani kukiongelea sana, lakini wajitahidi kadri wanavyoweza wakae mbali na madawa. Ni kitu kibaya sana, ni kitu ambacho unaweza ukajutia kila siku unapoamka. Kwa hiyo ili usipoteze muda wa kujutia ukiwa unapoamka, kaa nayo mbali sana. Wakae mbali sana na madawa. Wasikie tu story, wasikie inavyoenda, zinavyokuaga, lakini wasijiingize. Ni kitu kibaya sana. Ni kitu kibaya sana. Kila mtu hapa anaishi kwa kutaka kujua yuko peace. Tunagombana, tunabishana, tunapatia, tunaweza, tunagundua, tunafanya ili tuwe peace. Kwa hiyo peace ni kitu ambacho naishi kila siku takujua kwamba lini nitakuwa peace. Natafuta kuwa peace, kusmile, yani kuwa peace, kusmile. Maisha ya jela noma sana. Noma sana. Maisha ya jela ni maisha mengine kabisa, kwa sababu nilitoka kuambia kama peace. Yeah? So ukikosa peace maana yake ni kitu ambacho unakuwa hauna amani, unajua. Kwa sasa maisha ya jela kuna vitu vingi sana vya maajabu, lakini mimi nimeona very funny kitu kimoja. Yaani kwa sababu mimi nimeingia kwanza, watu wote wakataka kunisalimia kwa wakati mmoja. Kwa hiyo akaambiwa hili sasa haiwezekani watu wote kumsalimia kwa wakati mmoja. Ili sasa mumsalimie inabidi mpange mstari.
Acha.
Inabidi mpange mstari afu kila mmoja anampa tano tu. Kwa hiyo sasa kuna watu wengine mtu anaweza kafika anajikuna hivyo kwa kupa tano. Kaipa babu vipi? Inakuwaje? Unikumbuka mimi mtu akamwambia akamsogeza, sogea bwana. Tunatoa tano tu leo. Leo tunatoa tano. Mwanangu tano mwanangu. Respect. Mtu akakusimamia kabisa, akakupiga salute, respect. Respect. Tano mwanangu. Respect. Afa kaenda. Kuna mtu hivyo yani, anatokea na kupiga salute, anakuambia respect babu, respect pamoja, pamoja, afa kaenda. Da, yani wale ndio huwa wananichanganya kuliko mtu yoyote. Alafu kuna yule anaweza akafika akaongea vitu vingi sana. Mwanangu mimi hapa wakati tunasoma, unakumbuka? Kwa hiyo nimekutana na watu wamenichekesha sana. Mimi nimecheka sana. Nilikuwa na enjoy sana kwa sababu nilikuwa naona kuna siku nilikuwa natamani kuingia sehemu kama ile, then nione watu wanaishi vipi. Alafu nione watu wanavyonikubali nje na kule ndani kuna watu wa miaka 7, 8, 9, alafu wanamkubali Chid Benz. Nashindwa kuelewa, hajawahi kutoka, hajawahi kuja kwenye show, hajawahi kwenda kokote, lakini anamkubali Chid Benz. Na anakupigia salute, anakupa tano, anakuambia respect, anaenda. Aongei vitu vingi. Then kuna mwingine anakushauri, anakuambia babu, hivi sio haya maisha sio ya kuwa na wewe kwe. Kuna swala uji, nimetoka kuambia swala uji, kuna uji pani mzito sana.
Swali la uji ni
Kama watu unajua hata viongozi wanaenda jela. Unajua kitu kimoja ambacho cha ajabu, kitu kimoja cha ajabu watu wanashangaa. Mimi kuingia jela iko ni big issue. Nimekuja kujiamini kama mimi kweli ni bonge la mtu katika hii nchi. Lakini hata viongozi wanaenda jela, lakini Chid Benz ikawa big issue. Lakini big issue. Kwa hiyo nikaja kujijua mimi ni nani katika hii nchi. Viongozi wanavyoenda jela wajifunze sana kutokana kwamba wasije kurudia makosa kwa the way wanaishi kule na wanavyoishi nyumbani tofauti. Kwa hiyo mimi naomba sana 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 kama viongozi wanatutizama, kama watu mtu yote anatutizama, anatusikiliza, anatilia makini, kama una uwezo msaada wote wa kwenda kusaidia ndugu au mtu yote ambaye yuko jela, nenda kesho ikiwezekana, kwa sababu huwezi jua, huwezi jua. Mimi sikuwahi kupanga kuja kuingia jela, lakini nimeingia jela. Lakini sijawahi kupanga. Mimi nimepanga kwamba nitakuja kuwa msanii mzuri, msanii mkali, msanii ambaye anasifika, anafanya kazi nzuri na mahiri. Kwisha.